Tarawih si katika sunna, ni bid'a. Hawa ambao wanaeneza habari hizi, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshawafungia kheri kama hizi. Kwa hivyo wao wanataka kuzama na watu wengine, washanyimwa. Sasa wao wanataka kuzama na watu wengine, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Kheri kama hii mtu ameshanyimwa, sasa yeye anataka kuwakataza na wengine, na ilhali ya kuwa dalili ziko wazi. Mtume ndo wa kwanza kuwaswalisha watu swala ya tarawih. Aliwaswalisha katika usiku wa kwanza kuanzia baada ya Isha mpaka nusu ya usiku. Siku ya pili naye akawaswalisha tena, wakajazana msikitini, kwa sababu baadhi ya maswahaba walikuwa wanaishi mbali na msikiti. Siku ya tatu wakajazana mpaka nje. Siku ya nne Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujitokeza. Baadaye maswahaba wakamfata baada ya salati alfajri, wakamwambia Rasulullah, tulikungojea sana katika salati tarawih na hukujitokeza. Mtume akawaambia, nilihofia isije ikateremka amri ya kufaradhisha kisha mkashindwa. Lakini Mtume hakuwakataza. Kuanzia hapo kila mtu akawa anaswali tarawih kivyake. Kila mtu anaswali tarawih kivyake, wengine wanaswali manyumbani, wengine wanaswali msikitini. Mtume alipofariki akachukua uongozi Saidina Abubakar Siddiq kwa miaka 2 na miezi 3. Abubakar alikuwa na kazi ngumu sana katika maisha yake. Alikuwa na majukumu mengi na alikuwa na muda mdogo sana. Ilipofika Ramadhani kila mtu alikuwa anaswali tarawih kivyake. Lakini Abubakar Siddiq alipofariki akachukua uongozi Saidina Umar. Ilipofika Ramadhani, Umar alipowaona watu wanaswali tarawih kivyao kivyao, akawakusanya nyuma ya Imam Ubay bin Ka'b na Abu Tamim ad-Dari ili waswali kwa jamaa kama Mtume alivyoanza kuswali. Kwa hivyo Saidina Umar akawaambia, ni'matun bid'a hadhihi, akawaambia ni jambo gani nzuri ilosahaulika hii. Leo watu wengi wanafikiri Saidina Umar ndo ambaye alianzisha tarawih. Wanatafsiri kauli ya Umar, wanasema ni bid'a gani nzuri hii. Umar ndo ambaye hakuanzisha tarawih, ndugu zangu. Umar anakuja kuhuisha tu. Kwa hivyo bid'a ina maana nyingi. Hapa Umar anakusudia katika lugha ni jambo gani ambaye ni nzuri iliyokuwa imesahaulika, kwa sababu Mtume ndo ambaye alianzisha, Umar anairudisha. Umar hana haki ya kuanzisha ibada, ndugu zangu, hana haki ya kuanzisha ibada yeye mwenyewe. Ibada ni amru tawqifia, mlango wake umeshafungwa kwa dalili, imma Mtume mwenyewe aliifanya au Mtume alisema au maswahaba walifanya mbele ya Mtume. Kinyume na hivi haitoruhusiwa kuleta ibada nyingine. Hata hawa makhalifa wanne, Mtume wa sallam aliposema fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina min ba'di, ni jukumu lenu kushikamana na sunna zangu na sunna nilowafundisha makhalifa wangu wanne. Sunna maana yake nini? Si kwamba wanakuja na ibada nyingine hapa, ndugu zangu. Kwa hivyo Umar anafufua kitu ambacho tayari ilikuwa imesahaulika katika jamii, ndo wakaanza kuswali kwa jamaa toka hapo. Toka hapo ndugu zangu mpaka leo tarawih imekuwa ikiswaliwa misikitini na itaendelea kuswaliwa mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataisimamisha hii dunia. Sasa Mtume wa sallam alipowaswalisha maswahaba katika zile masiku matatu, kuna riwaya inayosema ni siku nne. Kuna usiku mmojawapo aliwaswalisha toka baada ya Isha mpaka nusu ya usiku. Alipomaliza nusu ya usiku pamoja na witri, sahaba Ubay bin Ka'b anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, tumeshafika nusu ya usiku, kwa nini tusiendelee mpaka alfajiri? Angalia maswahaba walivyokuwa na himma na hamu na bidii ya kufanya ibada. Sisi leo tarawih ya saa nzima hapa inatutingisha wengi, inatushinda wengi. Ndio Mtume akatamka maneno mawili kuhusu swala ya tarawih ambayo iliandikwa kwa wino ya dhahabu, si maneno ya kawaida haya. Yuktab bimai dhahab. Ya kwanza akasema, innahu man qama ma'a al-imamu hatta yansarifu kutiba lahu qiyamu layla, mtu yoyote ambaye atakayesimama pamoja na imamu katika swala ya tarawih pamoja na witri, akamaliza na imam katika swala ya witri, ataandikiwa kwamba usiku kucha alikuwa amesimama akifanya ibada. Nani miongoni mwetu hapa leo ndugu zangu anaweza kusimama usiku kucha baada ya Isha akaswali mpaka alfajiri? Kuna mtu anaweza kufanya hivyo? Wewe leo baada ya Isha simama hapa Anza kuswali, rukuu, sujudu, inama, inuka, nenda, rudi mpaka alfajiri. Hakuna mtu anaweza kufanya hivyo. Lakini yako wewe uswali pamoja na imam, pamoja na witri, utaandikiwa usiku kucha wewe uko ndani ya ibada. Ndugu yangu, kwa taarifa yako, hii swala ya tarawih ndo swala ya pekee duniani ambaye Muislamu anaswali pamoja na imam, pamoja na witri, anamaliza, anatoka msikitini, anarudi zake nyumbani saa 3:30, saa 4. Anafika nyumbani, anapanda juu ya kitanda kulala, yuko usingizini, na malaika wanamwandikia kwamba bado yuko ndani ya ibada mpaka alfajiri. Ndugu zangu, wewe unataka nini ndugu zangu leo? Wacha hiyo ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wakitoka tarawih wameshamaliza na imam pamoja na witri, anarudi nyumbani, kabla hajapanda kwenye kitanda kulala, anakula kwanza chakula iliyobaki katika futari. Kuna makababu yaliyobakia, kuna masambusa, kuna shurba. Hii Waswahili wanaita bembe. Wewe unakula bembe yako ndugu yangu, na malaika wanakuandikia wewe uko ndani ya ibada, bado unaendelea kuswali. Sasa leo mtu anaacha hii kwa sababu ya kwenda kucheza dumna au kucheza karata au kuna mambo ya vipumbazo kule nje au kuandaliwa Ramadhan Cup. Leo vijana wengi wanashindwa kwa sababu kuna vitu inawashughulisha kule nje. Unaacha kitu cha thamani hapa ndugu zangu, kitu cha thamani ambaye labda hauwezi tena kuipata katika maisha yako. Ndio Mtume wa sallam akasema katika hadithi ya pili, man qama ramadhanan imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu yoyote ambaye atakayehuisha usiku wa Ramadhan. Kuhuisha usiku wa Ramadhani, wanazuoni wote wanakubaliana ni swala ya tarawih. Maana yake umehuisha, umeandikiwa kwamba usiku kucha wewe ulikuwa ukiswali. Ndio maana ya kuhuisha ndugu zangu, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu na kutarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, utasamehewa madhambi yako yote yaliyotangulia. Hapa kuna baadhi wanazuoni wanasema haya madhambi ambayo Mtume anayekusudia hapa ni yale madhambi madogo madogo ndio utasamehewa. Madhambi makubwa, kabairi dhunub, yataka tauba. Lakini kuna baadhi wanazuoni wengine wakasema hapana, maadamu Mtume amesema ni madhambi yote ni yote, hakusaza, hakubainisha ni madogo ama ni makubwa. Kwa hivyo madamu Mtume hakuelezea, hakuweza kugawanyisha, inakuwa ni yote madogo na makubwa, kwa sababu umeswali swala tarawih pamoja na imam pamoja na witri. Sasa yako wewe ndugu yangu, usiswali raka 4, jitahidi kadri ya uwezo umalize pamoja na imam. Na wewe ambao unaiswali raka 8 alafu unaondoka unaenda zako, hapo upate kujua raka 8 yako hii utaandikiwa thawabu yake, hutonyimwa. Raka 4 zako utapewa thawabu yake. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hatomdhulumu mja wake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake, lakini utakuwa umeacha iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo ambayo umeifanya wewe. Hii raka 8 yako utaandikiwa, labda usiku wa manane tena utaamka utaswali raka 8 na witri, utaandikiwa ile time ulioamka na swala ulioswali. Na hii raka 8 yako ya kwanza labda ni nusu saa hapa na hapa saa nzima. Lakini huyu aloswali pamoja na imam pamoja na witri bado anaendelea kuandikiwa tu mpaka alfajiri. Ndugu yangu, anaye fadhila zaidi kuliko yule ambaye atamwacha imam katika witri tena akaamka usiku wa manane kuswali.